Umurage TV.
Leo ni tarehe 24 mwezi wa 7 mwaka wa 2021. Habari zetu kwa leo ni kuhusu ujumbe wa serikali wa jimbo la Kivu ya Kusini ambao ulikuwa unapatikana pa Minembwe leo. Ujumbe huu unapatikana pa Minembwe tangu hii siku ya ine tarehe 22 za mwezi wa 7 mwaka huyu tunao. Ujumbe huu ulikuwa unaongozwa naye waziri wa mambo ya ndani kwa upande wa serikali, na kwenye upande wa MONUSCO alikuwa mkuu wa MONUSCO ndani ya jimbo la Kivu ya Kusini na hata jimbo la Mko Maniema. Wakati tuliojana nao ili kujua lengo la ziara yao, ndipo walitueleza kwamba lengo ya ziara yao ni kuhusu kuhimiza raia wa makominote tofauti ambayo anaishi ndani ya milima mirefu hii kuto kushiriki vikundi vyenye kumiliki silaha ila tu wategemee jeshi la taifa FARDC ndilo litakapowalindia usalama ndani ya eneo hili la Minembwe. Hata tumsikilize waziri wa mambo ya ndani kwenye maike ya Umurage TV.
Tulikuja hapa juu ya kufanya sensibilisation pia ya population, sensibilisation ya wale watoto wetu wenye kushikilia bunduki, kuambia kama wenye kuruhusiwa kushika bunduki ni jeshi na wa polisi, wengine wote hawaruhusiwi kushika bunduki. Tumesikia kama hapa mji wetu wa Minembwe kuna watu wengi wenye kushika bunduki. Wamoja wanasema kama inaweza kuwa watu 8 kwa 10, wengine wanasema inaweza kuwa watu wazima hata 9 kwa 10. Hiyo sio nzuri. Ndiyo maana tulikuwa pia kuomba watu warudishe bunduki wanazoshika, na tumefanya yote, wamebadilisha wakubwa, wamebadilisha hata waaskari wamoja waliokuwa hapa, wamebadilisha wakubwa wa polisi, na tunadhani itafaa watie kitumaini mjeshi tunayo hapa. Ita ni hayo ina kazi ya kuchunga raia na mali ya raia. Ninasema kama safari hii ninawajulisha kama nyuma ya hiyo kuwafasiria watu kufanya sensibilisation jinsi wanaita mlugha ya Kimombo, tunatumainia serikali, jeshi la serikali litafanya yote kwa kushikilia silaha zile zinazopatikana mikono ya magroupe arme zenye hazitapenda kurudisha silaha, kutua silaha. Na hiyo itafanyika bila ubaguzi. Itakuwe Biloze Bishambuke, ikuwe Gumino, ikuwe Twirwaneho, ikuwe Wamai Mai wengine, ikuwe wanani, wote wanaitwa kurudisha bunduki, na wale wenye hawatarudisha bila ubaguzi yoyote, jeshi inapaswa kuwafuatilia kusudi waogote hiyo. Ni hiyo tunaita retour ya autorité ya l'État, na ni ya lazima, ni ya muhimu, inafaa ikuwe. Kama watu wa moja wanakuwa na impression kama wajeshi wa nchi wanafavorize wamoja, wanatumika na wamoja, wanaacha wengine, sio vizuri, na ile haiwezi kuleta amani. Donc kitu ya mupya mimi nadhani ninasema juu ya komandenti mpya tunaye hapa, nadhani tunasikilizana naye vizuri, kama hapashi kufanya ubaguzi, anapashwa kuwafuatilia wote wenye hawataheshimu jinsi serikali inasema mambo yatembee. Ni hiyo yote ndiyo iko natuletea mabaya.
Umurage TV.